Yes, mpenzi mtazamaji wa Uni Media TZ, nilipo ni chuo pekee ambacho ni chuo cha utalii hapa jijini Dar es Salaam katika campus ya iliyopo Posta, jijini Posta. Na chumba niliyopo nipo na baadhi ya wanafunzi ambao wanajisomea na kuendeleza shughuli zao ambazo za darasani. Lakini nitapita kuuliza maswali kadhaa kuhusiana na chuo hiki. Lakini ukiachana na hivyo, vijana hawa wana mambo gani ambayo yanawazunguka kichwani na baadaye wanataka kujitetea katika nchi yetu hii ya Tanzania, lakini kiujumla kuitangaza nchi yetu katika upande wa tourism na mambo mengine ambayo wanadili nayo. Kaa na mimi, ungana na mimi. Nipo na Blaza hapa. Blaza, habari yako?
Nzuri, kwema.
Kwema. Unaitwa nani tukufahamu baada ya kuuliza maswali machache?
Kwa majina yangu naitwa Gibson Boniface.
Unasoma kozi gani hapa chuo hiki?
Event management.
Event management. Unatarajia kuwa mwandaji event mkubwa sana hapa Tanzania baadaye, ama una matarajio gani?
Yeah, ndo hivyo kuwa professional.
Kuwa professional.
Yeah.
Unataka kuwa kama nani ambaye unahisi amekuinspired sana katika uandaji wa ma-event ambayo sasa hivi yanafanyika, au unataka kuweka kitu gani katika uandaji wa event kupitia nchi yako?
Yeah, kwa kweli mimi hapa bado sitaki kuwa kama mtu, nataka kuwa kama mimi.
Kama wewe.
Yeah.
Ukiwa kama wewe unataka kufanya nini? Labda mwingine hajakuelewa unavyosema unataka kuwa kama wewe, kivipi yani?
Yeah, ndo hivyo, yani kufanya mabadiliko kwenye industry kwa vitu vinaenda na professionally, vinafanyika, vinaweza kufanikiwa na kukidhi yale mahitaji ya watu.
Unaamini ukitoka wewe kama wewe, kuna baadhi ya watu nyuma utakuwa umewashika mkono?
Yeah.
Ndio kitu ambacho nilikuwa nakuuliza mwanzo. Kupitia wewe una matarajio gani kuinua watu nyuma, lakini pia kuinyanyua nchi yako?
Yeah, kwa sababu kwenye tasnia yetu kwamba industry huwezi ukafanya mwenyewe, lazima utakuwa na watu ambao unaweza kufanya nao kazi tofauti tofauti, ambao unaweza kufikishia kwenye malengo tofauti tofauti, kwa sababu huwezi ukapanga mwenyewe, ukaplan mwenyewe, ukafanya mwenyewe, lazima unahitaji ushirikiano. Kwa hiyo kila watu ambao watakuwa wanakutegemea wewe, wataweza kukusababisha wakafika mahali wakaweza kujikidhi kimaisha, kujihudumia hivyo.
Una kipaji tofauti na hicho unachosomea?
Nacheza mpira tu labda.
Unacheza mpira. Ni kipaji mzee, mbona umekataa?
Basi.
Asante. Madam, habari?
Safi, habari yako?
Salama tu, mzima.
Mzima.
Wanakufahamu kwa nani? Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Diana Masawe.
Diana. Unasomea kozi gani?
Events Management level 5. Events Management level 5.
Event Management level 5. Una kipaji chochote madam?
I have been playing basketball, lakini I quit kutokana na schedule zetu za chuo.
Umeshindwa kuviendeleza kabisa kwa sababu ya ratiba ya chuo.
Yes.
Mfano, tunafahamu kuna watu wamefanikiwa katika maisha yao, waliendeleza vyote, walisupporti kwenye elimu yao ya darasani, lakini pia waliweza kuperform katika vipaji vyao. Ni kipi ambacho kiliweka kikwazo kwako ukiachana na ratiba ya chuo ukashindwa kuendeleza kipaji chako?
Kikubwa ni ratiba ya chuo. Mwisho siku tunaangalia priorities.
Serious.
Kwa nikaangalia which is more relevant to me. Nini nahitaji zaidi? Michezo au chuo kwanza?
Uandaji wa event ni kipaji, sio kipaji?
Kipaji, a very stressful thing ni kipaji and sio kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya.
Kwa mliopo hapa wachache ndio watu ambao mnaweza kufanya.
Sijasema sisi tuliokuwepo, wapo watu wanaweza kufanya by experience bila kuwa na certificates za kufanya kwamba wao ni professional event planners. Wapo wanafanya by experience, lakini viko vitu ambavyo they lack. That's why sisi tumeingia darasani ku clarify the mistakes.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Uni Media, tunaendelea kuangalia machache yanayoweza kujiri. Niko na madam hapa. Madam, habari?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Wivina Gidusi.
Elvina?
Wivina.
Wivina. Wivina, unasoma kozi gani?
Nasomea event management.
Event management. Naona event management ni wengi sana.
Yeah.
Sasa nimemuuliza madam pale swali, event management ni kipaji?
Ni kweli ni kipaji kwa sababu sio wote ambao wanaweza kuorganize event. Hicho ni kipaji kimoja kikubwa.
Lakini unafahamu kuna ma event makubwa ambayo yanatendeka hapa Tanzania, si ndio? Na kupitia hayo ma event makubwa Tanzania ambayo yanatendeka, unaona kuna udhaifu gani na wapi tuboreshe, ama wapi ambapo tunahitaji tufanye jambo ili liwe yawe makubwa zaidi kufikia kama event ya nje?
Udhaifu upo na sio kwamba kila mtu anavyofanya event anakuwa na succeed kutokana na yeye anavyoifanya. Lakini kwa sisi ambao tulisomea na tunaona madhaifu yako wapi na wapi tu ambapo sehemu inabidi iboreshe na wapi ambapo tunabidi tukosoe. Ukweli ni kwamba Kila mtu anavyoifanya event kama nilivyosema, kwa upande wake anakuwa amesucceed, ila endapo anapofanya evaluation ndipo anapojua ni wapi alipokosea, ni wapi sehemu anabidi ya arekebishe. Kwa hiyo ukweli anapokuja kuupata ni pale anapokuja kufanya evaluation mwisho, kwamba ni wapi amekosea, ni wapi amepatia.
Asante madam. Na mpenzi mtazamaji, tutahama darasa kuangalia darasa lingine ambalo tutajifunza mengi sana. Kuna kozi nyingi sana ambazo zinasomeshwa hapa, lakini pia tutajifunza mengi kuhusiana na tourism, mengi sana kuhusiana na event management. Ungana na mimi, usikae mbali na mimi.